Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti na zile kurasa maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 7 2018. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mourinho aifuta machozi England, ashauri kikosi cha timu hiyo na benchi la ufundi visivunjwe. Na habari nyingine inasema TFF yatangaza kumtema Sanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Azam fainali ya kibabe, beki Mwarabu atua Dortmund. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema viungo kuiteka fainali Ufaransa versus Croatia. Gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Croatia na mkakati ya kulipa kisasi kwa Ufaransa. Croatia na mikakati ya kulipa kisasi kwa Ufaransa. Yanga Faisal wamalizana. Habari kamili katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti jingine, hii ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa nasema panga la pita bodi ya ligi, Sanga nje, Kidau aula. Na habari nyingine nasema rekodi Kagere vyaibeba Simba fainali Kagame. Rekodi Kagere vyaibeba Simba fainali Kagame. Yanga Singida kumponza Faisal. Ni baada ya kusajiliwa na Singida na baadaye tena akatambulishwa na Yanga. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Faisal Toto kivuruge, Faisal Toto kivuruge. Yanga yapindua meza kibabe kwa Singida United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanga atimuliwa bodi ya ligi. Castro aibuka kwa staili. Katika upande wa burudani ni staili gani hiyo? Basi ni gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kufahamu kwa undani. Ni vita Simba versus Azam FC, ni vita Simba versus Azam FC Kagame Cup, mchezo utakaopigwa leo Ijumaa, ambapo ni ile fainali ya Kagame Cup. Gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema TFF ya mng'oa Sanga bodi ya ligi, na habari nyingine nasema fainali ya kibabe kombe la Kagame. Yanga ya Eliza Singida United ni baada ya kuzidi ujanja na kumsajili Feitoto. Katika upande wa burudani, Ati Ezekiel Iyobo wasaka mdogo wa Kuki, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na habari ya majonzi, Juliana Yasoda afariki dunia, habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapindua meza kibabe, yampata Feitoto muda mchache baada ya Singida United kumtambulisha, yarudisha milioni 20 zao ikimvua nguo Sanga. Na habari nyingine nasema fainali Simba Azam imejaa rekodi za kushiba. Mourinho asema hii Croatia iacheni tu. Na habari nyingine nasema usajili wa Ronaldo wazua kizaazaa kiwandani Fiat. Na habari nyingine nasema Conte atimuliwa, Sarri kutua na kijiji Chelsea. Ni kocha huyu wa Chelsea Antonio Conte ametimuliwa katika timu hiyo, na anayetarajiwa kurithi nafasi yake huyo ni Sarri. Habari nyingine katika gazeti nasema Pogba aanza jeuri Urusi. TFF yamrudisha Manji Yanga. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa napambwa na habari kubwa inasema kumenoga, Conte atimuliwa, Sarri kutua na kijiji Chelsea. Na habari nyingine nasema Southgate ataja walipoteleza, huyu ni kocha wa Uingereza. Na Federer asema kutolewa kumenipa mzuka. Kutolewa kumenipa mzuka. Na habari nyingine katika gazeti inasema Rais Croatia ashangilia ushindi mkutano wa NATO. Na habari nyingine nasema kocha Croatia atamba kuifanya kitu.